Katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, shuka ukazungumza nasi ili tukapate mwelekeo kutoka kwako. Kitenda Baba, tutasema ni asante. Ni kwa jina la Yesu Kristo nimeomba nikiamini. Amen. Isaiah 54 tuanzie 15 mpaka mwisho. Shetani ni nani? Mtu mwovu ni nani? Tusomee David.
Tazama, yamkini watakusanyana, lakini si kwa shauri langu. Watu wowote watakaokusanyana juu yako wataanguka kwa ajili yako. Tazama, nimemuumba muhunzi avukutaye moto wa makaa, akatoa silaha kwa kazi yake. Nami nimemuumba mharibu ili aharibu. Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utahukumu kuwa mkosa. Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana, na haki yao inayotoka kwangu mimi, asema Bwana.
Asema Bwana, asema Bwana. Hao watu wote ni Mungu amewaumba. Mungu mwenyewe amewapa uwezo. Alafu 17 inasema kila silaha. Kizungu inasema every weapon that is fashioned against you. Fashioned. Yaani inaundwa ifanye kazi fulani kwa mtu fulani. Praise the Lord. Shetani hutumia silaha tofauti kwa watu tofauti. Huenda imani yako ni kubwa, atatumia silaha ingine tofauti na mtu ambaye imani yake ni ndogo. Kwa hivyo, hao watu wote Biblia inasema Mungu aliwaumba, na Mungu mwenyewe anasema hiyo silaha ambayo imetengenezwa kwa sababu yako haitafaulu. Ambia jirani yako haitafaulu. Mwambie haitafaulu. Haitafaulu. Inasema pale wanakusanyika wakiwa wengi, lakini yeye mwenyewe atawatawanyisha. Atawatawanyisha. Ambia jirani yako atawatawanyisha. Atawatawanyisha. Na hila na nia yao mbaya atawatawanyisha. Lakini ufanyeje? Kwa sababu kuna vile unastahili kusimama vizuri, ndio Mungu akiwa kule mbinguni ashuke na akakutetee. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Yuko tayari kukutetea, lakini wewe nawe ufanyeje ndio akiwa kule mbinguni ashuke kwa upesi kukusaidia? Thank you Pastor Dorcas, ameongelea imani hapa, na ni hapo ndio naenda kuongelea pia mimi imani. Mara nyingi unaombea unasema, Pastor, niko na imani, niko na imani, niko na imani, Mungu anaenda kutenda. Kuna wimbo unasema, nimesikia sana kukuhusu, lakini leo nimekuona na nimeshuhudia. Praise the Lord. Wakati unamuona Mungu na kumshuhudia, imani yako inafaa iinuke zaidi ya vile ulisikia tu. Kuna kule kusikia, kusikia kunajenga imani yako, lakini kumuona Mungu kwa matendo mbalimbali, kwa testimony mbalimbali ambazo zinatiririka ndani ya maisha yako, inafaa ithibitishe kuwa huyo Mungu yuko, na uinue imani yako juu ya kiwango, juu ya vile ulivyokuwa tu unamjua na kumsikia. Praise the Lord. Praise the Lord. Mahali hapa watu wengi tumemuona Mungu, si tu kusikia vile tuliambiwa na jirani, enenda kwa hiyo kanisa wakuombee, chukua maji itakusaidia. Hiyo ni kitu ulisikia tu ikasaidia kuinua imani yako, ukakanyaga mahali hapa. Wakati Mungu anakutendea jambo moja, inua imani juu. Praise the Lord. Hiyo ni thibitisho kwamba kuna Mungu mahali hapa. Praise the Lord. Imani ni nini? Na wakati uko na imani unatembea kwa Mungu, usidanganyike kwamba mabaya hayatakufuata. Usidanganyike kwamba utaishi tu kikamilifu. Usidanganyike kwa vitu zote zitaenda nywee mbele zako. Biblia inatuambia kuhusu imani na inatuelezea kuhusu watu wengi tu wale walikuwa na imani.
Na waliishi maisha kama mimi na wewe. Unaweza kuwa uko na imani, umemuona Mungu, ukaenda ukalala njaa. Praise the Lord. Unaweza kuwa uko na imani na mtoto wako amefukuzwa ako nyumbani, na imani uko nayo haibadilishi Mungu na haifai itingize imani yako. Hapo ndio unasimama kwa Mungu kabisa, kwa sababu kuna njia pale mbele. Ujumbe huu ni kuhusu imani na matarajio yetu kwa Mungu. Imani na matarajio yetu kwa Mungu. Hii kitu inaitwa imani, ni lazima tufanye nini? Tuitie kwa matendo. Imani ni nini? Waibrania 11. Nitasoma kidogo tu kwa sababu ya ujumbe wa leo, lakini nitawasihi muende msome kwa undani yote mpaka verse 40. Tusome tu Waibrania 11, anzia pale 1. Waibrania 11 inatuelezea imani ni nini. Imani inahitajika wakati unatarajia kitu ambacho hakionekani. Imani inahitajika wakati umefinyika, lakini ndani ya kule kufinyika unaamini kwamba kule kufinyika si kwako, imeletwa tu kimakusudi ama ni njia ambayo unapitia ndio utokee kule mbele. Imani inahitajika wakati umekaa kwa giza ukitarajia mwangaza kule mbele. Hapo ndio imani inahitajika. Praise the Lord. Lakini wakati unafika pale kwa mwangaza, haimaanishi imani iishe. Imani ni maisha, unafaa uishi nayo usiku na mchana, kila siku mpaka wakati unabarikiwa. Endelea kuishi kwa imani. Usiweke imani kwa sababu ya baraka ambazo unatarajia. Wakati baraka zile zinaingia, unaona sasa hakuna haja imani, after all nimepata. Ukifanya hivyo una behave ni kama sasa umekuja wapi? Kwa mganga. Praise the Lord. Imani ni nini?
Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Endelea.
Maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa.
Endelea tu mpaka 10.
Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini, kwa hiyo alishuhudiwa kuwa na haki. Mungu akazishuhudia sadaka zake, na kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali akinena. Kwa imani Henoko alihamishwa asije akaona mauti, wala hakuonekana kwa sababu Mungu alimhamisha. Maana kabla ya kuhamishwa alikuwa ameshuhudiwa kwamba amempendeza Mungu. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
Kwa hivyo ni lazima ukija kwa Mungu ukuwe na nini? Pasipo na imani hutamfurahisha Mungu. Lazima uamini kwamba yule Mungu yupo na ni yeye Mungu yule mwenye yupo ambaye huwapa thawabu wale wamwaminio, huwapa thawabu wale wamwaminio. Ukija kwa Mungu ni lazima uamini kwamba Mungu yupo na ni yeye huwabarikio wale wamwaminio. Hii story ya imani wamezungumzia Abeli pale. Yeye alikuja na vitu vyake tu kutoka, yeye alikuwa mkulima, ameleta vitu amepata kwa ukulima. Hakuwa anatarajia kitu kwa Mungu, yeye alileta tu kwa sababu yeye ni mkulima, ako na Mungu amembariki. Sijui Biblia haijasema hapo alikuwa anataka kitu chochote kutoka kwa Mungu, lakini pale vile alileta inasema alihesabiwa kuwa haki. Imani, wakati unaamini, ambatanisha na matendo. Ambia jirani yako, ambatanisha na matendo.
Ni ukweli tumekuja kutafuta Mungu kwa njia tofauti tofauti, lakini wakati Mungu anasema fanya hivi, anza kwa kufanya hivyo. Praise the Lord. Praise the Lord. Kunayo inaendelea kuhusu Ibrahimu, inaendelea kuhusu tumeambiwa kuhusu Enoch pale, inaendelea kuhusu watu wengi tu mpaka Musa ambaye mamake mzazi alimzaa akamtupa pale baharini, akamweka tu kwa imani, akajua Mungu atamuokoa huyu mtoto. Kama ni wewe ungefanya nini? Maybe ungemficha. Na aliamini huyu ni mtoto wa agano na Mungu atamtetea. Na kwa imani Mungu alimtetea akamwokoa mtoto huyu. Kwa imani tena Musa aliamini sauti ya Mungu, akaamini kuna mahali watu hawa Mungu anataka wapeleke. Praise the Lord. Mwana wa Mungu, sijui ni nini unatarajia kwa Mungu asubuhi ya leo. Kuna ibada kubwa tunaingia ndani ya uvumba siku ya leo, na Mungu anaenda kukuvukisha in Jesus name. Anakuvukisha in Jesus name. Anakuvukisha in Jesus name. Anakuletea mambo mapya in Jesus name. Anakuletea mambo mapya in Jesus name. Uliza jirani yako, una imani? Imani unaionyesha aje lakini hiyo imani? Eh? Tutasoma tu hii alafu tumalize ibada leo. Tuko na mambo mingi. Tumalizie pale Yakobo. Yakobo 2:2 anzia 14 uendelee. Ni ndefu kidogo lakini hatutasoma yote. Fika 19.
Ndugu zangu, yafaa nini?
Tusikilize hapa tafadhali.
Ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema ya kwamba anayo imani lakini hana matendo? Je, ile imani yaweza kumwokoa? Ikiwa ndugu mwanamume au ndugu mwanamke yu uchi na kupungukiwa na riziki, na mtu wa kwenu akawaambia, enendeni zenu kwa amani, mkaote moto na kushiba, lakini asiwape mahitaji ya mwili, yafaa nini? Vivyo hivyo na imani isipokuwa ina matendo imekufa nafsini mwake. Lakini mtu atasema, wewe unayo imani, nami ninayo matendo. Nionyeshe imani yako pasipo matendo, nami nitakuonyesha imani yangu kwa njia ya matendo yangu. Wewe waamini ya kuwa Mungu ni mmoja, watenda vema. Mashetani nao waamini na kutetemeka.
Mashetani nao wanaamini na kutetemeka. Hivyo vivyo unavyoamini kuna Mungu, pia shetani naye anaamini. Tofauti tu ni matendo. Praise the Lord. Praise the Lord. Kuna instructions zitafuata mahali hapa wakati huu ujumbe unaendelea. Fuata hizo instruction kwa imani. Praise the Lord. Pastor Grace alituambia ushuhuda wake hapa venye Mungu alisema tufanye nini? Tulete unga. Hiyo ni ishara ya imani kwa wote wale tulileta. Alafu unaamini tu Mungu atanifanyia, na Mungu ameshaanza kutufanyia. Praise the Lord. Vile Mungu alisema hapa tuje na ATM card, tulikuja nazo. Hiyo ni ishara ya imani, ni matendo hayo. Sasa amini tu Mungu anaenda kutenda. Tumeona testimonies mingi zikitembea mahali hapa, na wakati unasimama na imani, hata silaha aina gani itengenezwe haitakufikia, kwa sababu una imani. Imani yako kwa Mungu haitazuia silaha kutengenezwa. Zitatengenezwa, lakini hazitakufikia, hazitakudhuru. Watu waovu hao watakuwa duniani, utawasikia tu. Usitetemeke, usiogope wakati uko na imani, kwa sababu uovu wao hautakufikia. Ambia jirani yako, hautakufikia, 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 hautakufikia. Kuna kitu Ibrahimu alifanya, alisikia tu sauti ya Mungu na akaenda, akafuata tu vile Mungu Alisema mpaka akamwambia, enda unitolee mtoto wako wa pekee kama sadaka, mtoto ambaye Mungu mwenyewe amempa. Kama ni wewe ungesema Mungu wenyewe ni Mungu wa baraka, tena ni muovu, mbona sasa ananiitisha tena nipeane? Na huu uzee wote, hata kama nikipeana, kuna hope huko mbele ya kupata mtoto mwingine kweli? Unaweza kuwa na maswali mingi wakati Mungu anapeana instructions zake. Ukiona maswali yamekuja yakiwa mingi kwa akili yako, ujue uko mbali sana kufikia baraka za Mwenyezi Mungu. Wakati instruction inashuka, wacha maswali mingi, fuata tu. Na kwa sababu ya kufuata, Biblia inasema Mungu alimuita Ibrahimu rafiki. Na kila alipotaka kufanya kitu alikuwa akisema, itawezekanaje nifanye jambo hili bila kumwambia Ibrahimu rafiki yangu? Praise the Lord. Praise the Lord. Same same thing kwa King David ambaye alijaa mambo mengi tu, lakini Mungu alimuita a man after my heart, kwa sababu nikisema kitu anasikia. Usijali na maisha unaishi, usijali na shida unapitia. Leo hii wakati mtumishi wa Mungu anaenda kuamka kuzungumza, inua tu imani yako na uiambatanishe na matendo. Praise the Lord. Kutoa ile sadaka ni matendo na inakuconnect haraka sana na baraka za Mungu. Huenda usiambiwe na mtu, Enoch hakuambiwa na Mungu na mtu, na pia Abel hakuambiwa na mtu atoe sadaka. Yeye alienda tu kutoa na ndugu yake akaona pia akatoa. Praise the Lord. Si lazima uelezwe. Jiambie tu leo najisikia nifagie nyumba ya Mungu kusiwe na uchafu. Leo najisikia tu niongeleshwe, najisikia niombee watu wa Mungu. Yule ndugu yangu amekosa chakula, wacha nimnunulie kwa siku ya leo. Nasikia tu, si lazima line ishuke ndio ufanye. Praise the Lord. Hiyo ni part of kupractice imani ni nini, na utaona Mungu akishuka kwa maisha yako. Utaona Mungu akishuka kwa maisha yako. Pigia Yesu makofi. Makofi mazuri, makofi mazuri, makofi mazuri. Kwa hivyo imani ni matendo. Imani ni matendo. Imani bila matendo ni imekufa. Imekufa. Unaweza kuja kanisani siku nyingi venye tumekuwa hapa miaka mingi, lakini hakuna matendo unaonyesha kuwa unampenda Mungu. Utangoja ushuhuda utapata. Kuanzia leo onyesha matendo unampenda Mungu. Mbarikiwe sana.